Na mpenzi mtazamaji, tunaelekea mkoani Ruvuma ambako tunaungana na mwandishi wetu wa huko Geoffrey Nilahi ambaye anatuelezea kuporomoka kwa bei ya soko la mbaazi katika mkoa huu ambao imeporomoka kutoka shilingi 2000 kwa kilo mpaka shilingi 900, bei ambayo basi imekuwa ikilalamikiwa na wakulima wengi kwa madai kuwa haina tija na hivyo wakulima hao kulazimika kurudisha mazao yao nyumbani. Tuungane na mwandishi huyo kwa taarifa zaidi.
Baada ya zao la mahindi kukosa soko, wakulima wengi waliamua kulima mbaazi na ufuta kama zao mbadala la biashara, ambapo mwaka jana wengi walinufaika. Kilo moja ya mbaazi iliuzwa mpaka shilingi 3,000. Hivyo wakulima wengi walihamasika, lakini matarajio yao yamegonga mwamba kufuatia kuporomoka kwa bei kila uchwao.
Sisi haiwezekani ikaonekana inawekwa bei, lakini siku ya pili bei nyingine, siku ya tatu bei nyingine. Hii inatuathiri sana, yani wanatukatisha tamaa.
Huyu mmoja mwenye nguvu kubwa ya uchumi ya kununua, leo kilo moja ikiuzwa shilingi 1350, yeye ataenda atanunua kwa shilingi 1800. Ina maana automatically amewatoa nje wanunuzi wengine, na hiyo 1800 itasimama kwa muda tu wa siku mbili au tatu. Akiona wale wanunuzi wengine wameshatoka nje wote, anashusha bei.
Licha ya kuporomoka kwa bei, bado wakulima wanapimiwa mazao yao kwa kutumia vipimo visivyo rasmi, jambo ambalo lilimkera mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera na kulazimika kutoa msimamo wa serikali.
Tunalima kwa kutoa jasho jingi, tunauza kwa bei ya kutupa. Mimi kama mkuu wa wilaya hii nawaagiza hao wanunuzi kesho waje ofisini, waje tuelewane pale. Asiyefika maana yake tunafuta kibali chake. Mkurugenzi, wewe ni shahidi, tutamfuta kibali na akienda kununua huko vijijini, tuna kamati ya ulinzi na usalama watashughulika naye.
Kwa manispaa ya Songea bei ya mbaazi kwa kilo moja ni shilingi 1,000, Tunduru shilingi 900. Mwaka huu mbaazi ni nyingi ukilinganisha na mwaka jana. Nikiripoti kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.